Kijana wangu hapa nimeiona clip yake hapa. Tumsikilize kidogo.
Hey, naenda kuelezea sasa ile maana ya ukiota ndoto, yani unaota ndoto kama ushaifika sehemu ambayo hujawahi kufika. Yani ndio mara ya kwanza unafika, lakini unaona kama matukio yote yanayotokea au sio sehemu, unaweza ukaota siku nzima. Yani kila kitu unachokutana nacho ndani ya siku unahisi ushaikifanya. Ni kweli ile ni nafsi ya kwako, haihusiani na masuala ya kisayansi, sijui haihusiani na hayo mambo, wasikupotoshe, wala haihusiani na masuala ya kidini, wala haihusiani na mambo ya kichawi. Hiyo ni nafsi, ni vitu ambavyo viko ndani ya moyo wako, spiritual, si umeelewa? Yani ni vitu vya ndani vya nafsi, nafsi yako wewe. Ni kama ishai kufika maeneo hayo. Unajua sisi tunavyoishi tunaamini kwenye masuala ya dini kwamba tukifa tunaenda mbinguni, sijui tunafanya nini, lakini
Nadhani tumeiona. Sasa huyu kijana tuseme mdogo wangu, lakini sehemu ya watoto wangu, kwa sababu nina vijana ama nina watoto wanafanana na umri na huyu kijana ambaye anayezungumza. Klipu zake nyingi huwa nazikubali sana kwa sababu huwezi kumwambia mtu lala upate hela. Hii kauli ya kusema tafuta hela ni una approach au unawapa watu au una encourage watu wachangamke, na huwezi kupata maisha mazuri, hauwezi kuishi, huwezi kuwapata madada wazuri, huwezi kufanya kitu chochote kizuri kama hauna hela. Ili uweze kufanya vitu vyote, uweze kutravel, uweze kwenda nje, uweze kuingia duniani kwa wastani, kwamba hata ule bwana ukubwa huwezi kuwa bwana mkubwa kama hauna hela. Lakini pia hata uheshimiwa, huwezi kuitwa mheshimiwa kama hauna hela. Na hata umaarufu unaweza ukaizungumza, mtu aweze kupata hela na akapata hela. Kwa hiyo hiyo lugha ya tafuta hela ni lugha ambayo kwako wewe tembea nayo, wanasemaje, ni slogan mzuri ambao unatembea nayo. Usiame, usiame na usiame kwenda sehemu nyingine. Huku sehemu nyingine kuna utata kidogo, kwa sababu kwa mfano hiyo ambayo umeizungumzia, swala la ndoto, ndio ambayo mada yangu kubwa kuja kwako. Umezungumzia swala la ndoto, haipo kidini wala haipo kisayansi wala haipo kichawi. Hapo kidogo umechemka, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakuwepo kwenye hii dunia kwenye vitabu vitakatifu havijaweza kuongea, na hakuna kitu ambacho kipo duniani hapa kwenye upande wa sayansi imeachwa, na hakuna kitu ambacho kinaweza kikawepo kwenye hii dunia kwenye upande wa mambo ya giza, tunazungumzia uchawi, havipo. Hivyo vitu vyote vipo. Kwa sababu umri wako mdogo, inawezekana unaweza usijue hilo. Nikisema na maana moja kwamba kwenye hii dunia kuna ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa giza. Hii yote ipo na kwenye vitabu vitakatifu anajua hivyo. Ulimwengu wa kiroho ni hii unaona kwamba watu wanakwenda makanisani, wanakwenda misikitini. Ulimwengu wa giza ni ambayo watu wanafanya mambo ya giza, wanawachawia watu, wanafanya vitu vingine. Tukija kwenye upande wa ndoto, upande wa ndoto haijaanza leo. Ukienda kwenye upande wa vitabu vitakatifu, nenda kasome rafiki yangu Yoeli 2 aya ya 28 mpaka 30, utaona. Kwa ukisema kwamba haipo kidini utakuwa umekosea ndugu yangu, kwamba vijana watatabiri, lakini pia na wazee wataota ndoto. Kwa hiyo kumbe ndoto ni sehemu ya maneno kutoka kwenye vitabu vitakatifu. Sasa tunakuja kwenye issue yenyewe ya kuota. Kuota ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumfikishia mja wake, yani kumfikishia kiumbe wake namna gani matendo yake, ama namna gani matukio yanayokuja mbele, namna gani matukio yaliyopita nyuma, na tafasiri ya kesho kitu kitatokea. Kwa hiyo ndoto ni sehemu ya maono, ndoto ni sehemu ya kipawa, ndoto ni sehemu ya kuburi, ndoto ni sehemu ya ufunguo kufahamu mambo yaliyoko mbele yako. Kwa hiyo tukitaka kuiklash ndoto, huje kisayansi kuiondoa hiyo. Ukija kwenye upande wa kisayansi ni kuna homoni ambayo inayokufanya wewe uweze kukumbuka ndoto unayoiota. Kwa sababu kuna watu wengine wanaota lakini hawakumbuki wanachokiota. Kwa hiyo kukumbuka pia, kumbe kuna homoni fulani ambayo inayofanya wewe uweze kukumbuka. Yaani memory yako iwe inaweza kukumbuka ikahifadhi ulichokiota. Sasa ukisema haipo kidini, tuletee maandiko ambayo inakataa hiyo Yoeli 2. Nimekuja hapo, sijakuja kwenye upande wa Qur'an kwa sababu hujagusa upande huu.
Nimekuja kwenye hii kwa sababu wewe ni muumini mzuri kwenye upande wa Kikristo, na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na nimeweka hivi fupi kidogo ili mradi kwamba tuweze kuelewana. Lakini pia niko tayari kufanya debate na wewe, tunaweza tukaja live tukafanya utaratibu wa kuweza kuongea, aidha nikakufundisha ama ukanifundisha, kwa sababu kwenye upande wetu sisi unasemaje, kwa kila mwenye kujua yuko anayejua zaidi. Pia unaposema kwamba najua vitu vingi sana, hapana, nenda taratibu taratibu. Mimi nakupongeza sana kwa ile motivation yako unawapa vijana, tafuta hela, tafuta hela, endelea na hiyo njia, iko vizuri sana, utapata watu wengi sana. Na kuna watu hawakomment kitu wala hawakuambii kitu, lakini wanaona sana, kwa sababu unachokifanya ni vizuri sana kuwaambia vijana watafute hela ili wasilale nyumbani, kwa sababu kuna vijana hivi tunavyoongea wako tu wamelala, wanaangalia TV, wanaangalia tamthilia baada ya kutafuta hela, alafu wanahangaika maisha magumu, wanahangaika, wanailaumu serikali, lakini kumbe ili kuweza kuondokana na lawama zote lazima utafute hela.